Ambaye ametulea, amekuwa akituelekeza. Ndenyanga khurera Papa Daniel Tuvei, Papa Daniel Tuvei nukhula murera kaba kabere bulayi kweli.
Yeah.
Tumkaribishe kwa makofi yote.
Anaitwa Ambassador Mika Wanyenje.
Papa Daniel, karibu sana.
Omwana omukiabita. Ewawe. Akishika sana unaweka nduru wewe.
Asante mno mgeni wetu wa heshima, Omwami Sir Farouk Kibet, bemeye bosi, viongozi wa Kabarasi nende bandu be Malava, mulembe, mulembe muno. Mimi kwanza nataka kushukuru kijana yangu, nataka kushukuru huyu ni kijana yangu kwa damu. Unajua Sir Kibet, mimi nimesimama kura mara 5, nimepita mara pili, nimeanguka mara 3. Si kitu rahisi. Hii decision ambaye kijana yangu amechukua ni ya muhimu sana. Angekuwa mwingine, angekuwa amekaa nyumbani anasema watu wananidanganya. Nataka kuchukua hii nafasi kusema umechukua hatua mzuri, umetuita, tumekula na umeita mgeni wa heshima. Kuungana tu na wale waliosema kwanza, Kibet, hii si mwisho wa maisha. He's a learned guy. Ni mtu amesoma. Unaweza kumpea ofisi yoyote katika Kenya na aendeshe. Sikalikario. Nindu hawe nanda habanda tia siasa, lakini baba asante hunanga humbakhe nafasi. Mwana uno sianzishimre. Neninda akhendi kabe kario sikali kario. Mbele siembere sa mwana. Mungu awabariki sana.
Basi nuikhala nende papa bulayi sibuli bulayi. Si mnajua ya kwamba sisi Malava inatoka huku chini inaenda huko nyuma? Sikalikario? Kuna watu wanatoka juu wanapiga huku kura. Kuna wenzetu ambao wametoka Kolongeti ambao wako hapa. Wako wapi kidogo? Ningependa tu tuweze kuwatambua kidogo tu. Kidogo tu. Tafadhali tu wacha tuwatambue tu mbele ya Mheshimiwa Farouk tafadhali, kwamba Malava inaenda mpaka huko nyuma, sawa sawa. Mheshimiwa Farouk, hii ni familia yetu kutoka huko Kolongeti, ni watu tunakaa nao. Si tuseme tu Mungu mmoja tu asalimie. Asante. Basi situwapikie makofi. Asante. Basi yangu ningependa kusema abana beru, Mheshimiwa Farouk, viongozi wetu wapendwa, MCAs ambao mpo hapa, ninawashukuru sana kucha kwenu. Mimi nilikuwa na moyo wa kusaidia watu wa Malava na nilijitolea nisaidie watu wa Malava kwa sababu nimesaliwa hapa, mimi nimekulia hapa, nimefanyia kazi yangu hapa. Mheshimiwa Farouk, nilisoma kidogo na Magara, lakini class 7 and 8 nikaenda Kapkoimuru. Maisha yangu imekuwa ni hapa na hii mlimani huko juu. Nimefanya vibarua kitoko, kupalia mahindi, biashara ya mahindi ya punda ni kazi nimefanya. Na ndio sababu nikaelewa shida za watu wetu, kwamba watu wetu wanahitaji nini. Nikaja nikaanzia kazi yangu na Magara Secondary, nikajua mahitaji ya watu wetu katika mambo ya masomo ya watoto. Tukasaidiana na Magara, ni shule kubwa katika eneo bunge la Malava. Nikahamishwa nikaenda Bulupi kule West Kabras, ndio nikaendelea kuchua matatizo ya watu wa Malava. Wakati ilifika ya kwamba Mheshimiwa Malulu ametoweka, hao watu walikuja kwangu wakasema, Kangwana tusaidie. Si ni ukweli? Wakati walikuja niwasaidie, Mheshimiwa Farouk, nilikuwa bado Kivaywa, lakini nikafanya uamuzi ya kwamba let me resign. Ilikuwa bado niko na miaka kama 9 ndio niende retirement, lakini kwa upendo wa watu wangu nilisema wacha nikuje nyumbani nilee wa mama, nilee wazee, Nilee hao watu walemavu wale ambao hawana sauti katika jamii. Hayo ndio yalikuwa mapenzi yangu. Ningependa kuwashukuru na kuwakaribisha katika boma hili siku ya leo kwa upendo wa dhati sana. Abandu banje ni furaha kubwa. Bari mwema Kangwana nende omwoyo kwosi kali kario. Omwana okhurulatsa mu family indakha, omwana walitsa omwana walikuru, omwana wakhatsatsa nakhola ebibarua enandi sikali kario, lakini mwalola muri anyala khumukhonya. Nembolakho endi nasandi ngosile kweli. Ni ile imani mlikuwa nayo, hata makanisa yawe mashule. Tumeenda nominations. Wakati tumekuwa kwa nominations, mimi ningependa kushukuru chama cha UDA. Mheshimiwa Faruku, nilipenda UDA kwa sababu hiyo ndio serikali. Mimi nimefurahishwa na serikali ya President Ruto, na ndio sababu nikaamua wacha nitafutie ticket kwa chama cha UDA. Nolenjera makhuba ka President Ruto alakholanga sikali malayi. Eimbolera khwakulanga 6,500 chakalukha 2,500 sikali kario. Nolenjera wakhola empowerment khu makanisa, kwa walemavu, empowerment, yani karibu hata bodaboda amewasaidia. President Ruto akisema atafanya, anafanya. Na ndio sababu mimi nikasema nitasimama kwa serikali. Iwe choto namna gani, wacha tupambane pale ndani. Na yamekuwa jinsi yalivyo. Lukhwatsire khumuchucho nekanyolekana bari tawe, sali Kangwana tawe, ni Mheshimiwa David Ndakwa. Mheshimiwa Faruk, ningependa kusema mimi nimekubali uamuzi wa chama, nimekubali uamuzi wa matokeo, na hiyo kwangu ningependa kuwaomba watu wangu, mimi sitatoka serikali. Mlenyanga murirule mserikali kweli? Esie Mheshimiwa Faruku, tangu zamani watu wa Malava wamekuwa katika serikali. Wacha tupambanie serikali. Bana beru, ekura iwere bulano kweli? Hata 2027 siri kura. Hata 2032 siri kura. Enywe ni mwamu muri eisiku indala Kangwana yakhamukhonye yakhamulinde. Nyasaye salesye isiku yeneyo. Abandu banje chenda khuleshe khuchanganyikiwa tawe. Tukienda upinzani, upinzani haitatusaidia. Mimi nimeamua, mmeona wazee wamenikabidhi kwa Mheshimiwa Faruk. Mheshimiwa Faruk ni ofisi ya president, ni president yupo hapa. Sasa wamenikabidhi kwake. Tena nianze kutangatanga? Niwe kama watu wa upinzani, leo niko hapa, kesho niko hapa kweli? Wacha mimi nisimame imara katika serikali. Na wakati ninasimama imara katika serikali, niende peke yangu niwawache nyinyi? Tutaenda wote. Tutaenda wote kwa serikali. Harambee! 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 Mheshimiwa Faruku, umesikia sauti ya watu wa Malava na watu wako. Ningependa kusema ya kwamba mimi ninamshukuru Mheshimiwa Faruku. Haichakuwa rahisi. Kura ilipigwa Jumamosi, lakini Jumapili Mheshimiwa Faruku alikuwa ameniita. Nilikuwa kwa uchungu, moyo mzito, lakini nikasema wacha niende nione Mheshimiwa Faruku. Ewe mundu unyala okhulanga mana akhubolera ari pole wa sali mulahi samenichali. Kwa hivyo tunasema asante Mheshimiwa Faruku, hatua uliochukua kunitia moyo na hata kuniambia Kangwana usahau, twende mbele. Sio rahisi. Kwa hivyo nakushukuru sana. La mwisho, abandu banje khubere nende eskulu ya Muriola. Mheshimiwa Faruku, wakati hao watu walikuwa wanataka kuangana, walikuwa na matumaini mengi. Nisaidie wamama, nisaidie walemavu, asante kuja kwa mchango wa walemavu, nisaidie shule. Kama hii shule ya Muriola Primary, Mheshimiwa, ni mimi nilianzisha. Nikaomba Mheshimiwa Malulu ndiye akachenga haya madarasa. Mheshimiwa Faruku, hiyo shule ina shida, na ningependa kusema ya kwamba hiyo shule It is one of the schools ambayo iko na administration block ambayo ni ya udongo. Ukweli si ukweli? Muriola ofisi ili ya maloba. Wakati Mheshimiwa Faruku amefika hapa haiwezi badilika. Tunamuomba abadilishe. Yeye akisema inawezekana. Tunaomba tu aseme neno moja kwa hiyo shule ya Muriola. Mheshimiwa Faruku, hata wewe unapenda shule ambayo ulisoma. Wewe tu mahali ulisoma kuanzia standard 1 mpaka class 8 unaipenda. Mheshimiwa Faruku, nilisoma Namagara. Chochote utafikiria kwa shule ya Namagara Primary. Abandu bana bamanya baritawe subulabo bulayi. Namagara Secondary epasi balareranga khuburira khu CDF. Balipa tsiasikale 150,000. Epasi ile bayirenjeranga sokhubola serikali khuri asandi. Nalenjerekho Namagara Primary na makoso kweli. Basi ningependa tu mwalimu wa Muriola, huyo ndio head teacher wa Muriola mheshimiwa. Alafu nimeona mwenzangu ndugu yangu mheshimiwa, ningependa kushukuru tu Mheshimiwa Leonard Shimaka. Kama tumetembea kama mandugu na amekuja, si tukaribisha Mheshimiwa Leonard Shimaka, si ndio? Tumpigie tu makofi ya kumkaribisha. Karibu sana Mheshimiwa Leonard Shimaka, tumetembea naye pamoja.